Chama. Kule nyuma mbona mmenyamaza? Watu wa Mwaya ngumi ziko wapi? Tumkaribishe makamu mwenyekiti wa chama. Peoples! Peoples! Mheshimiwa makamu mwenyekiti, karibu sana uzungumze na watu wa Mwaya. Watu wema sana wa Mwaya, wako vibe na wako na noma kubwa sana. Sasa nyinyi watu wa nyuma, hebu sogeeni karibu hapa ili tumsikilize vizuri makamu mwenyekiti wa chama. Kule nyuma sogeeni hapa, tuleteni noma hapa karibu. Na kule sogeeni hapa tujaze uwanja. Peoples! Peoples! Makamu mwenyekiti, karibu sana.
Haya, haya, haya. Haya, mnasemaje? Punga mkono tusalimiane wote mpaka kule. Mko vizuri? Mko vizuri? Na kwa kweli mko vizuri. Asubuhi yote hii mmeacha shughuli yenu, mmekuja kutusikiliza, tunawashukuru sana. Wale wenzetu wakija hapa ili wapate watu kama nyie, lazima shule zifungwe. Uongo kweli? Wabeberee watu kutoka Ifakara wasombeze hapa. Uongo kweli? Lakini sisi mmekuja wenyewe kwa sababu mnaamini chama chetu. Tunawashukuru sana. Mimi sio mara yangu ya kwanza kuja hapa, nimeshawahi kuja Mwaya, na leo tuna mikutano mitatu mbele yetu. Tuna mkutano Ruaha, tuna mkutano Mikumi na tuna mkutano Morogoro mjini. Tumekuja kwenu ndugu zangu kuzungumza na nyie kwenye operation maalum ya chama inaitwa No Reforms No Election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Ndiyo operation ya chama chetu. Kwa nini tumefikia hapo na maana yake ni nini kwenye maisha yenu? Na ni muhimu hivi vitu vikaeleweshwa vizuri kwenu, kwa sababu nchi hii ni nchi imejaa propaganda, ni nchi imejaa uongo. Vyombo vya habari vinasambaza uongo, magazeti, TV, redio. Na uongo usipojibiwa, ukiachwa sana, watu wanaweza kuuamini. Uongo kweli? Ukifungulia redio nchi hii, ukisikiliza mambo yanayosemwa kwamba amefanya Rais Samia, unaweza ukafikiri nchi hii ni Marekani au Uingereza. Uongo kweli? Kwingine nimepita, wameandika mabango wanasema mama hatukudai. Hapo kwenu hayapo? Hakuna sehemu wamebandika hayo mabango, mama hadaiwi. Nani kama mama? Siku hizi mtu akikohoa hata kikohozi cha mama. Nasema uongo? Mvua inanyesha, tunamshukuru mama ametuletea mvua. Nyie hamjasikia huku? Na hewa tunayovuta hivi karibuni tutaambiwa hewa ya mama, na milima ya Udzungwa ya mama, milima ambayo ipo miaka yote saizi ya Mama Samia. Nasema uongo? Sasa ndugu zangu, haya yote yanatokea kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la kwanza, tuna elimu ya hovyo sana katika nchi hii, na elimu ya hovyo imesababisha watu wetu wakose critical thinking, uwezo wa kufikiri na kuchambua mambo vizuri. Watu wanasharedia vitu vya kawaida vya kijinga, wanaacha mambo ya kimsingi, na watu wanadanganywa hata kwa mambo wanayojua. Nchi hii unaweza kumfuata mwanaume ukamwambia unajua wewe ni mwanamke, akaenda kujichungulia kama yeye ni mwanamke, wakati anajua wewe yeye ni mwanaume. Uongo kweli? Anakimbia akajiangalie. Hilo jambo linahitaji hata ufikirie, si unalijua kabisa. Sasa Mwalimu Nyerere aliwahi kuhojiwa akiwa Kenya na waandishi wa habari, wakamwambia bana, wewe tunasikia si unafanya nini? Akaambia, kwani mtu akikwambia mimi ni baba yako utamwamini? Lakini CCM inajaza watu mambo ya kijinga sana, na matokeo yake nchi yetu inaharibika sana. Kwa hiyo tumekuja kwenu kuzungumza kuhusu uchaguzi.
Na tutawaelewesheni kwa nini uchaguzi ni mali yenu na ni mali ya muhimu kwa wananchi kuliko kitu kingine chochote katika maisha yako ya duniani. Kwa nini siasa ni muhimu hata uwe tayari kuipigania, kutoa damu kwa sababu ya siasa kuliko kitu kingine chochote. Kwanza, duniani hapa hakuna kitu cha muhimu. Vita yote ya dunia ni kwa ajili ya ardhi. Na ardhi, wanaosimamia ardhi ni kina nani? Siasa, si ndio? Uongozi. Kwa hiyo kama kuna kitu kinagusa ardhi, there is no revolution in this world ambayo haikuwa connected na land. Hakuna mapinduzi yaliyofanyika kwenye dunia hii, mapinduzi ambayo hayakuhusu ardhi, hayakuhusu maisha. Kwa ndugu zangu watu wa Mwaya, tumekuja kuzungumza kuhusu uchaguzi. Na tumesema kuhusu uchaguzi, kuhusu uchaguzi, kuhusu uchaguzi. Sasa CCM kwa sababu wameendesha nchi kwa propaganda muda mrefu, wanaweza wakaja wakasema, oh, wale walikuja tu kuzungumza kuhusu uchaguzi kwa sababu uchaguzi wana uchu wa madaraka. Kwamba CCM wanatuita sisi tuna uchu wa madaraka. Yaani wao wamekaa madarakani miaka 63 bado wanang'ang'ania. Sisi hatujawahi kuingia hata mwaka mmoja. Eti sisi tunaitwa tuna uchu, alafu wao hawana uchu. Wao wanaoua watu waibe kitongoji hawana uchu. Sisi ambao hatujawahi kuingia eti ndio tuna uchu. Hivi hapo mnaelewaje nyinyi? Mnaelewaje? Yale yale niliyosema kwamba mtu anaweza kukuambia wewe mwanamke wakati unajijua mwanaume ukaenda kujichungulia. Sasa.